Yaani ushinde kumtunza mwanaume wako? Huyo mwanaume unachukua.
Wewe, hebu mwache bwana. Nini shida wanawake wazuri mnapambania nini? Jamani, nyie ni viongozi katika taifa hili, mbona mnagombana tena? Eti wewe, hebu mwache bwana. Tulia, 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 tulia. Shida ni nini? Shida nini?
Jiangalie ilivyo malaya.
Tulia basi.
Dada, nimeingia ndani kwako, nilikuwa nafanya usafi.
Mbe mdogo wangu. Mhm.
Nimekutana na hivi viatu vya Frenki.
Ah, mdogo wangu huyo hapana. Mbona sielewi? Sijui kwa nini nimefika ndani.
Sasa niulizaje mimi wakati mimi tangu naanza mahusiano na Frenki hajawahi hata kuingia humu ndani. Sasa hivi viatu vinakujaje?
Da, sielewi kwa kweli mdogo wangu.
Hapana. Fikiria vizuri, mimi sielewi viatu vimeingiaje, ndio maana nakuuliza.
Mdogo wangu, nenda kahifadhi hivyo viatu.
Sawa.
Asubiri kwanza. Hivyo viatu nipatie mimi. Alafu mimi nitajua jinsi ya kufanya. Sawa? Kwa sababu kama leo tumekutana na viatu, kesho tutakutana na vitu vingine. Sawa? Maana huyu unajua atakutufanyia tu mchezo ambao haueleweki. Sasha mdogo wangu,
Abe dada.
hivi unampenda sana Frenki?
Hata simpendi na siendelee kumfuatilia sasa. Nishampotezea sasa hivi.
Kweli unachoniambia?
Ndio dada, sasa kwa nini niendelee kumfuatilia mtu wa namna hiyo? Simpendi.
Sawa. Sasa ndio ikatokea Frenki akawa na mahusiano na mtu mwingine. Wewe hapo utafanya nini au utaamua nini?
Inategemea hayo mahusiano yao ni ya muda gani. Kama ni ya muda mrefu sawa, ila kama ya muda mfupi.
Haya, kama ndio inakuwa ya muda mfupi labda hivi.
Sina muua tu.
Utaniua?
Umesemaje hapo dada?
Nimesema utamuua.
Unajua umenidanganya sana.
Jamani mpenzi wangu nisamehe tu, mambo mengi.
Sawa. Tusipoteze muda. Niahidi kitu kizuri, kitu kizuri sana yani.
Leo sina kazi nyingi. Kwa hiyo baadaye tutakutana na watu ambako tunakutanaga siku zote.
Mapema saa ngapi hiyo?
Kwenye saa 2:30 hivi.
Unajua muda wako nimekumisi. Leo sasa naomba katika saa 2:30 masaa uyashushe kidogo iwe saa 12.
Saa 12, hapana.
Naamini kwa jinsi unavyonipenda utapata nafasi.
Basi mimi nitafanya kwa ajili yako kwa sababu nakupenda sana. Saa 12:30 nitakuja.
Alafu sasa na bonge la surprise.
Habari zenu?
Salama mdogo wangu. Karibu. Bora ulivyofika, ngoja niwapishe mzungumze.
Mwenzio eh? Yaani ushinde kumtunza mwanaume wako.
Mama! Mume muombe hela ya kusuka, unakuwa na manywele tu kama chizi.
Unajiona?
Ule mwanaume
Wewe, hebu mwache. Nini shida wanawake wazuri mnapambania nini? Jamani, nyie ni viongozi katika taifa hili, mbona mnagombana tena? Eti wewe, hebu mwache. Tulia. Shida ni nini? Shida nini?
Jiangalie ilivyo malaya.
Tulia basi. Tulia. Tulia, wewe. Tulia. Shida nini? Shida nini? Tulia. Wewe tulia.
Wewe
una bahati
Tulieni basi.
nakwambiaje?
Tulieni basi.
nakwambia, una bahati ya huyu kaka, yaani ningekutoa kaziwa wewe, ningekutoa ziwa.
Kwani shida nini? Kwani shida nini?
Ningekutoa jaribu uone, si mimi hapa.
Hey.
Kwani shida nini?
Una aibu, una haya malaya. Kaka sikiliza, ule malaya.
Jiangalie kwanza. Yaani wewe.
Alafu isitoshe sasa hivi wanawake wenyewe ni viongozi.
Nchi yetu ya Tanzania sasa hivi tuna rais mwanamke anatuongoza. Jifunzeni basi hata kwa mama. Hivi wanawake nyewe si mna watoto kabisa nyie? Mnagombana chini hivi hivi hivi. Shida ni nini?
Huyu malaya. Shida huyu malaya. Haiwezekani mimi nichukulie mwanaume wangu afu baadaye naenda tukao waganga kuloga mwanaume wangu aniache. Dada, hapa achiki mtu naye aishi mpaka aishi mwanaume wangu utaniachia wewe pambana na yule mwenye madevu kwa sababu wangu niachie na upo.
Hey.
Cheka.
Dada, nisikilize. Huyo mume wako sijamuita. Amenifuata mwenyewe kwa sababu ya utamu wangu. Kwanza yeye unampa vitu ambavyo anatakiwa kupewa? Ha? Tatizo hujui. Rudi kwenu ukajifunze bibi, eh? Tuachie sisi tunaojua.
Kwa kipi unachokijua?
Tuwafunze.
Kwa kipi unachokijua?
Hicho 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 hicho.
Basi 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 basi.
Nakwambia hivi. Natamba naye.
Nishawaelewa, basi tuelewane basi. Sasa niwache muone basi. Si ndio? Mimi nimekuja kuamua, acheni hayo mambo. Inatakiwa mfike mahali mpatane. Kama wewe una matatizo, huyu ana wazazi. Mnaishi kijiji kimoja, peleka kwa wazazi wake kamshtaki. Wewe kama huyu kakukosea, huyu ana wazazi, ana ndugu huyu. Nendeni kwa ndugu, kashtaki kwa ndugu zake, kashtaki kwao, mkae myamalize. Sio kukabana hivi, mnazalilishana dada zangu. Eh? Mnampa faida nani? Isikute hapa mlipo mna watoto. Watoto wenu wanajifunza nini? Eh? Mbona mnatutengenezea kizazi cha mabomu? Hebu chukueni vitu vyenu. Twende tukayaongea Aisha. Chukueni vitu vyenu.
Na nimekwambiaje mshukuru kaka katukia nakwambia aishi mpaka aishi ugomvi wangu mimi aishi mimi nitaingia kwa
Yaani nakwambia hivi.
Wewe, chukueni vitu vyenu.
Sema hivyo yeye ndo nimekwambia ili aishi mpaka liishi.
Chukueni vitu vyenu.
Na bado
Chukueni vitu twende.
Nakuogopa sijalizika.
mshukuru huyu siku huko tena wawili
Sikuogopi kwa taarifa yako, sikuogopi.
We, twendeni hapa twende.
Sikuogopi.
Twende.